Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Lakini kama unavyoona huyu kuku, mtazamaji wa Yagomba TV, ukiangalia kwa upande wa juu hapo ni kama vile ana kovu hivi. Ili hapo kovu unaliona mtazamaji wa Yagomba TV ni kama kidonda hivi au kovu. Kwa hiyo mtazamaji wa Yagomba TV, ni kwamba kuna moja kati ya tatizo kubwa ambalo la kuku kudonoana. Hii ni moja kati ya tatizo ambalo naliona ambayo hata kuku huyu ameweza kuipata. Sasa hii ni baadhi ya lishe ambazo zinakosekana. Kuna baadhi ya madini ambayo yanakosekana, hasa calcium na vitu vingine vingi ambavyo tunapaswa kuweza kuviboresha katika chakula chetu. Kwa hiyo nimeona nikuoneshe leo hii mtazamaji wa Yagomba TV walau uweze kupata picha. Ukiangalia kwa undani zaidi hapo utaweza kuona juu kama kuna alama hivi ambayo ya kama kidonda hivi. Tazama vizuri mtazamaji wa Yagomba TV utaona hapo namna kuku huyo alivyoumizwa hapo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya ishara tosha ya kwamba ameweza kudonolewa. Na sasa kudonoana hili kufikia hatua hata kuku wengine wakaweza kuuana pia, akamuua kuku mwingine na zaidi na zaidi, inawezekana. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel na unaendelea kuangalia Yagomba TV. Lakini kwa watakaopenda kujifunza masomo ya ujasiriamali utanitafuta katika 0762 956 366. Nimesema leo nikuoneshe uone tatizo la kudonoana kama unavyoona, na hili tatizo unaweza kulisolve moja kwa moja na likaweza kuisha bila tatizo la aina yeyote. Na tatizo kudonoana ni tatizo moja kubwa sana na si zuri kwa mfugaji. Kwa mfano kuku kama huyu unamuona, akiwa na stress kama hii, hata utagaji wake unakuwa wa kusuasua. Kuna vitu vingi sana mtazamaji wa Yagomba TV utaweza kuviona hapo baadaye. Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel. Asante sana.